Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga amesema matokeo ya mazungumzo baina ya Tanzania na Malawi kuhusiana na mgogoro wa mpaka katika Ziwa Nyasa yatatolewa hivi karibuni kwa viongozi wa nchi zote mbili. Waziri Mahiga ameyasema hayo mjini Bukoba mkoani Kagera wakati wa mkutano wa pamoja na ujumbe wa mawaziri kutoka nchini Uganda ambao wamekutana na kujadili namna ya kuimarisha mahusiano ya nchi hizo mbili pamoja na kuboresha mpaka wa nchi hizo. Mwandishi wetu Charles Mwebea na taarifa kamili.
Tukio la awali kabla ya mkutano huo ni lile la kuwasilishwa kwa nakala ya hati ya utambulisho wa balozi mteule wa Uganda nchini Tanzania Richard Kabonero ambaye amechukua nafasi ya Bibi Dorothy Hyuha. Nje ya kikao hicho, Balozi Dr.
Kati ya nchi na nchi kutokana na mipaka ya ukoloni.
Augustine Mahiga anajitokeza mbele ya wanahabari na kuelezea mustakabali wa Tanzania katika masuala mbalimbali yanayohusu mahusiano ya kimataifa, akianza na mgogoro wa mpaka katika Ziwa Nyasa baina ya Tanzania na Malawi.
Ingawa tumefikia hatua ya kuwa shirikisho na hilo likiwa lengo letu miaka ijayo, ni muhimu kwa sasa hivi kuhakiki mipaka yetu. Wiki mbili zilizopita nilikuwa na mazungumzo na Malawi pale Pretoria kuhusu ziwa Nyasa, na tunapozungumza na wenzetu wa Malawi tunakuwa na wasuluhishi ambao ni marais wastaafu, mwenyekiti akiwa Rais Chissano wa Msumbiji, na mjumbe mwingine alikuwa Thabo Mbeki wa Afrika Kusini. Mjumbe mwingine wa ile kamati ya wasuluhishi ni rais mstaafu wa Botswana, lakini safari hii hakuja. Yale tuliyozungumza na yale ambayo nadhani tutaendelea kuyazungumza na matokeo ya mkutano ule yataletwa kwa marais wetu na wasuluhishi hivi karibuni. Ambayo tulikuwa tunafanya hapa kwa kawaida huwa linafika Dar es Salaam, lakini kwa mara kumekuwa na tatizo la wafugaji ambao wanahitaji malisho, wanahitaji maji, wakati fulani lazima wanyama hawa wavuke mipaka.
Kisha ni chanzo cha uboreshaji wa mpaka baina ya Tanzania na Uganda.
Sasa katika zaidi ya miaka 100 baadhi ya alama za mpaka kati ya nchi zetu zimepotea, lakini pia inaonekana idadi ya watu na mifugo mpakani inazidi kuongezeka. Lakini sisi wana East Africa tuko katika jumuiya yetu, nia yetu ni kujaribu kuondoa mtengamano au mgawanyiko kati ya nchi na nchi kutokana na mipaka ya ukoloni.
Wajumbe 42 kutoka Tanzania na wenzao 35 kutoka Uganda wanakutana mjini Bukoba kujadili suala la uboreshaji wa mipaka pamoja na kuimarisha ushirikiano baina ya nchi hizo mbili. Charles Mwebea, TBC, Bukoba.
Mtazamaji, na kukumbusha uendelee kutuma maoni yako kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari, na maoni hayo nitayasoma hapo baadaye.